Katika kusimamia mkakati wa serikali ya awamu ya nane chini ya uongozi wa Daktari Hussein Ali Mwinyi ya kuongeza hamasa ya kukifanya kisiwa cha Pemba kiwe na utalii maalum utakaozingatia utunzaji wa mazingira na Pemba ya Kijani, Kamisheni ya Utalii Zanzibar inatarajia kuendeleza kufanya bonanza la utamaduni la michezo kisiwani humo. Akizungumza na waandishi wa habari katika ofisi za Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale Zanzibar, katibu mtendaji Kamisheni ya Utalii Hafsa Hassan Bamba amesema tamasha hilo litafanyika kuanzia tarehe 28 mwezi wa 11 hadi Disemba 3 mwaka 2023 na linatarajiwa kutumia shilingi milioni 120 fedha za Kitanzania.
La kwanza ni kwa ajili ya kutangaza urithi na utajiri wa utamaduni wa Pemba pamoja na historia katika kisiwa hiki ambayo itatoa taswira nzuri kwa ajili ya michezo, utalii na utamaduni. Hapo tunaangalia mashindano ya dufu, mashindano ya kuogelea pamoja na mashindano ya ngalao, pamoja na kukuza uwekezaji wa aina tofauti katika utalii wa michezo.
Tamasha hilo linalojulikana kwa jina la utalii wa michezo na utamaduni Pemba Tourist Sport and Culture Bonanza litaitambulisha Pemba kuwa ni kitovu cha utalii wa michezo, ukuaji wa uchumi, kuongeza ajira sambamba na kuendeleza na kuibua vipaji vya michezo kwa vijana wa kisiwa cha Pemba.
Tamasha hili tunatarajia kuwa litakuza kisiwa cha Pemba kwa sababu tumezoea kuwa tukitangaza Zanzibar mara nyingi tunatangaza Unguja. Kwa hiyo tunachukua jitihada za makusudi kutangaza kisiwa cha Pemba kama pia ni destination ndani ya Zanzibar.
Hilo ni bonanza la nne kufanyika kisiwani humo na litashirikisha michezo ya kuogelea, kuendesha baskeli, riadha, resi za ngalawa, mchezo wa ng'ombe, kukimbia, dufu na michezo mbalimbali. Litajumuisha wanamichezo kutoka Zanzibar na Tanzania bara. Kamisheni ya Utalii Zanzibar ni taasisi ya serikali ambayo ina dhamana ya kusimamia na kuratibu sekta ya utalii ambayo ndiyo tegemeo kwa taifa, ikichangia kiasi cha asilimia 29.2 ya pato la taifa na kutajwa kuchangia zaidi ya asilimia 80 ya fedha za kigeni.